Vikao vya chama vimekwisha kuelekeza ya kwamba viongozi wote ambao hawakuwajibika kuhudumia wananchi, kushughulika na utatuzi wa kero zao, wasipewe nafasi na vikao vya uteuzi katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Viongozi ambao tunawataka kwenye chama chetu na ambao chama kinaelekeza wanachama na makada ambao wapewe nafasi ya kuteuliwa kushika dhamana hizi katika dola, kwa maana katika uchaguzi wa serikali za mtaa, lazima wawe watu wachapa kazi, wenye kazi na waingizia kipato, watu waadilifu, watu waaminifu, watu wanyenyekevu, watu wanaojishusha, wanaochukizwa na rushwa, wanaochukizwa na ubadhirifu wa mali za umma na mali za chama, watu wazalendo kweli kweli, wapole na wakali sana kwa mambo ya hovyo, watu ambao wanatambua ya kwamba uongozi ni dhamana, kwa maana tumepewa kwa sababu tumeheshimiwa na tuna kazi ya kuwatumikia Watanzania, kwa sababu kwa hakika tumechelewa na tunatakiwa tupige hatua kwa haraka sambamba na mwendokasi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Viongozi hawa ndio ambao wanatakiwa wapewe dhamana na ndicho ambacho Chama cha Mapinduzi kitakwenda kutenda.